Hadi Nasolo Mwinchui anapuliza filimbi ya mwisho, ubao wa matokeo unasoma Mtibwa Sugar mwenyeji goli 2, Simba goli 4. Magoli ya Simba yaliwekwa kambani na Jean Marc Baleke dakika ya 6, Willy Essomba Onana dakika ya 10, Fabrice Ngoma dakika ya 45 na Clatous Chota Chama dakika ya 81. Huku yale ya Mtibwa yote yalifungwa na Matheo Antoni dakika ya 21 na 23. Ushindi wa Simba kwa Mtibwa unakuwa ni ushindi wa 14 katika mechi 22 walizokutana baada ya kutoka sare mara 7 na Simba kupoteza mara moja. Takwimu hizi zinatoa majibu kuwa Simba inapokutana na Mtibwa Sugar huwa ina utawala ulio kamili.
Total dominance.
Acha nikukumbushe kitu kimoja muhimu. Simba huu ni mchezo wake wa kwanza katika ligi. Ameruhusu goli 2. Je, unaikumbuka mechi ya kwanza ya Roberto akiwa na Simba? Ilikuwa ni dhidi ya Mbeya City. Januari 18, 2023, Simba ilishinda goli 3-2. Nako iliruhusu goli 2.
Unadhani hii ina maana gani?
Nitakupa maana yake na bila shaka itakuwezesha kumjua Roberto Robertinho na Simba yake. Katika uchambuzi huu nitakwambia wapi mambo yalikuwa vipi na kwa nini. Nitakuonyesha vita ya kimbinu kwa makocha wote wawili. Simba walikuwa bora wapi na wapi walikuwa na udhaifu. Vivyo hivyo kwa Mtibwa Sugar.
Je, takwimu zinasemaje?
Vipi kuhusu goli alilofunga Jean Marc Baleke? Ni goli halali au la mchongo lililoambatana na kadi ya njano? Majibu yote yapo hapa. Kama ni mgeni hapa kiko nakosa vitu vingi, ungana na familia pana SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Vikosi.
Mtibwa Sugar chini ya kocha Habibu Kondo langoni alianza na Mohamed Makaka, kisha Mustafa Yasin kushoto, Nixon Mushi kulia, kabla ya Mohamed Kasim na Nasri Kombo katikati. Katika eneo la kiungo Habibu Kondo alianza na Juma Nyangi Ganambali kama holding na Kelvin Nashon kama box to box kwenye double pivot. Baada ya wawili hawa wakafuata Abdul Hilal Lazaki Chasambi kama kiungo wa kati na ushambuliaji na Mateo Anton kabla ya Juma Luizio Ndanda. Katika kikosi hiki wachezaji wapya ni 8. Yuko Mateo Anton, Juma Luizio, Abdul Hilal, Yasin Mustafa, Kelvin Nashon, Lazak Chasambi ambaye amepandishwa kutoka under 20. Yupo pia Mohamed Kasim na Nixon Mushi ambaye pia amepandishwa kutoka under 20. Ni wachezaji watatu pekee ndio waliokuwepo msimu uliopita: golikipa Mohamed Makaka, kiungo Juma Nyangi Ganambali na beki Nasri Kombo. Kwa upande wao Simba walianza na Ali Salim langoni, kisha fullbacks zake za muda wote Shomari Salum Kapombe na Mohamed Hussein, huku katikati akianza na Che Maron Fondo kwa muunganiko na Kenneth Juma. Katika eneo la kiungo Roberto alianza na Fabrice Ngoma na Sadio Kanouté kwenye double pivot kabla ya Chama Clatous, Onana na Kibu Denis. Pale juu alianza Jean Marc Baleke kama striker. Katika kikosi cha Brazil Roberto Robertinho, usajili mpya ni wachezaji watatu: Che Maron Fondo, Fabrice Ngoma na Essomba Onana.
Mbinu.
Katika kipindi chote cha kwanza, Roberto alijaribu mitambo yake ya kimbinu kuona kama inafanya kazi. Alitaka timu ichezee juu katika ukanda wa Mtibwa Sugar. Hii ilianzia kwa Sadio Kanouté ambaye ni box to box hadi kwa Jean Marc Baleke. Kuna vipindi kadhaa Simba ilijilipua kwa kuwapandisha wote, yaani mabeki wa pembeni kulia na kushoto, lakini pia holding Fabrice Ngoma. Dakika 20 za Simba katika mbinu hii tayari ikawa inaongoza kwa goli 2, tena ikiwa haina utawala mkubwa wa mpira. Baada ya Simba kupata goli hizo mbili, tabasamu lilianza kuonekana kwa kocha Roberto Oliveira, kwani alijua tayari gari limeshawaka. Kumbe bado Ali Salim bado anakosa game intelligence ya kutosha. Hii imeigharimu timu katika kipindi cha kwanza. Wakati Roberto anataka mpira uchezewe ukanda wa mwisho, Ali Salim alianza taratibu kuanzia nyuma. Alianza kwa pasi fupi fupi kati yake na mabeki wa kati bila kujali na kujua kama yuko kinyume na mpango kazi wa kocha.
Nikwambie kitu.
Ukitaka Simba ya Roberto ikupe mataji, basi sahau kuhusu smooth build up. Sahau kuhusu pasi nyingi katika ukanda wa chini. Roberto anataka timu iwe haraka mpira ukiwa kwake na ipumzike kwa kubaki na mpira muda mrefu timu ikiwa ukanda wa mpinzani.
Je, ni nini kimewasibu Simba baada ya dakika 20 za mwanzo?
Wakati Simba ikihamishia nguvu zake katika ukanda wa mpinzani, kulikuwa hakuna ngazi za kutosha kimajukumu kiasi cha kuwazuia Mtibwa kushambulia kwa kushtukiza. Simba ikiwa ukanda wa mwisho kisha ikapokonywa mpira, ni nani ana jukumu la kwanza kuwazuia wapinzani wasishambulie kwa kushtukiza? Hili ndilo swali ambalo huwa linampasua sana kichwa kocha Roberto Oliveira. Katika kipindi cha kwanza Simba ilishindwa kujibu swali hilo. Fabrice Ngoma ni kiungo mzuri akiwa na mpira, lakini bila mpira ni sawa na mkude. Hicho ndicho kilichotokea katika goli la pili. Timu inapopanda kushambulia, lazima kiungo wa ulinzi abaki chini kisha kuwa karibu kiuangalizi katika maeneo ya pembeni mwa uwanja ambako mabeki wa pembeni huwa wamepanda. Mtibwa Sugar alikuwa wavumilivu sana. Simba walipowafuata walihakikisha wanaweka utando wa kuzuia pasi mpenyezo kwa Jean Marc Baleke. Kelvin Nashon Naftali alihakikisha anashuka chini kuungana na Juma Nyangi Ganambali, lakini pia Nashon alienda mbali zaidi na kuanza kuwazuia Simba kuanzia ukanda wa kati. Hii ilimfanya atumie nguvu nyingi na hata kuzawadiwa kadi ya njano. Mtibwa alipopola mpira haraka haraka kwa kuwatumia ingizo jipya Laza Kichasambi katika dimba la kati na Mateo Anton winga kulia, walishambulia kwa kasi pindi wanapoupata mpira. Lakini pia katika vipindi vichache, hasa pale Simba walipoanzisha shambulizi taratibu kuanzia langoni kwao, Mtibwa waliwaplace kuanzia juu. Walihakikisha wanaongeza pressure kwa mabeki wa kati Che Malone Fondoh na Kenneth Juma. Pressing yao ilizaa goli la kwanza baada ya Che Malone kuchelewa kufanya clearance. Makosa kama haya yalijitokeza katika mechi ya kwanza ya ROBERTINHO ligi kuu msimu uliopita dhidi ya Mbeya City. Licha ya Simba kushinda mchezo ule, lakini iliruhusu goli mbili na zote ni za counter attacks kama ilivyo kwa Mtibwa Sugar.
Je, hii inamaanisha nini?
Kwa haraka haraka Simba inaonekana kuanza upya. Roberto anajaribu mbinu moja moja. Roberto kaamua kutoanzia alipoishia. Kuanzia alipoishia ni Simba kutawala ukanda wa mpinzani huku ikiwa salama dhidi ya mashambulizi ya kushtukiza.
Kipindi cha pili.
Kipindi cha pili ndicho kipindi kilichoamua mechi. Roberto akaanza kuwaza namna ya kuwazuia Mtibwa katika vipindi vya mpito. Hapo akaamua amtoe Sadio Kanouté na kumwingiza Mzamiru Yasin Selembe kucheza double pivot na Fabrice Ngoma. Lakini pia alimtoa Onana akamwingiza Saido Ntibazonkiza. Wawili hawa wameingia kwa kazi maalum. Roberto alitaka mchezaji chuma akiwa na mpira na hata bila mpira. Akaona uwepo wa Saido katika ukanda wa mwisho utasaidia ukabaji kuanzia juu ya uwanja, lakini pia kasi yake na shauku ya kushuti langoni ingeleta manufaa zaidi. Mzamiru ameingizwa kumsaidia Ngoma na hapo ndipo alicheza zaidi kwenye double pivot kuliko kuwa box to box. Hii ililenga kuleta uhai katika maeneo ya pembeni pindi mabeki wanapopanda, kwani Mzamiru alikuwa na nishati ya kwenda kuklia kulia na kushoto. Mzamiru alisaidia sana ulinzi na kutawanya mipira. Wakati Simba ikiingia hivyo, Mtibwa naweza kusema wakaamua kuunga mkono juhudi, nao wakaja na tahadhari za kujilinda zaidi. Timu ikashuka chini. Dakika ya 51 kocha akamtoa Kelvin Nashon, timu ikakata mnyororo wa kiukabaji kuanzia juu kushuka chini. Omar Manga aliyeingia hakuwa na ubora kumzidi Nashon. Dakika ya 64 Self Kalihe akaingia, naye hakuwa na ubora mkubwa katika kuifikia mipira na kuitawanya. Kiufupi, wakati Simba ikiingia kwa tahadhari kuwazuia Mtibwa kwenye counter attacks, Mtibwa wao walijidhoofisha kwa kuimarisha ulinzi zaidi ya ushambuliaji.
Kilichotokea ni kufungwa goli 4. Goli la Baleke.
Dakika ya 62 hivi lilitokea tukio la utata. Jean Marc Baleke alifunga goli katika mazingira magumu kidogo. Golikipa Mohamed Makaka alikuwa akianzisha mpira, kisha Jean akaupola juu kwa juu na akafunga. Refa akaamuru faulo na kutoa kadi ya njano kwa Baleke. Twende tukaone ufafanuzi wa hili kikanuni. Yako mengi yanazungumzia swala hili, lakini acha nikupe vipengele hivi vitatu kujibu swali hili.
1,
Ni kosa kwa mchezaji kumzuia golikipa kuanzisha mpira kutoka mikononi mwake.
2.
Mchezaji atahukumiwa kwa kadi kwa kuhatarisha usalama wa golikipa kama atajaribu kuupiga au kuupiga mpira wakati golikipa akiwa katika mchakato wa kuuanzisha. Tatu, ni kosa kuzuia mikimbio ya golikipa kwa kumzongazonga au kuzuia nafasi ya yeye kuanzisha mpira. Hapa tu majibu ya jumla ni kweli Baleke alifanya kosa na alistahili kadi. Kwa Leo acha niishie hapa na kuachia takwimu za mchezo. Kwa wewe ambaye huja subscribe, fanya hivyo leo ili iwe historia kwangu. Hakikisha una subscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.